Chama changu. Safari yangu yameanza tangu Jumapili. Jumaa usiku ya kwanza nilitekwa barabarani. Nikaomba msaada wa polisi, OCD ya Tatu OCS sehemu moja ya katika ya Karatu. Sasa wale walioniteka walikuwa ni watu watatu, ambaye ni wadogo. Tulipochukuliwa pale tukapelekwa kituoni wote pale, wakasearchiwa. Kwanza wakakuta gari yao imejaa madawa ya kulevya imebeba. Moja na si kama Express pale. Kwa hiyo tukaandika maelezo pale, mimi nikapewa mzigo, nikaenda kulala kingine. Lakini wale walikuwa wameniteka wakaachiliwa wote tu. Wale wale wana kila kitu. Jumamosi usiku hali haikuwa salama sana kwa kweli. Sasa nikawa na coordinate mawakala wetu. Kwa hiyo nikawa nimepanga kwamba wote nakwenda kuwalaza Mto Mbu nje ya Mjini kwa ajili ya usalama. Naelekea Mto Mbu kwa kuna gari moja ya diwani wetu mmoja wa Karatu, kuna gari yangu alafu kuna gari nyingine ya chama. Sasa ile diwani wa Karatu ikaondoka na baadhi, na yenyewe ilikuwa haijulikani sababu ilikuja siku hiyo hiyo, hawakufanyiwa kitu. Ya kwangu imeondoka na dereva wangu na mawakala wengine wengi, wakaelekea kama wanaelekea Mto Mbu. Mimi nikawa nimebaki na gari ya Ford Ranger ya chama. Nikabaki peke yangu kwa hiyo sasa hivi. Kwa hiyo nikafanya kama nafuata nyuma kwenda Mto Mbu, kufika katikati mimi nikageuka. Kwa kugeuka kufanya kama kuelekea Babati. Sasa watu ambao tuliwaacha pale Makuyuni, mmoja wa chama changu akasikia kuna mtu anapiga simu pale. Aliyekuwa anapiga simu ni jamaa mmoja anaitwa Stefano, namjua kwenye kampeni. Alikuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, akawa pili kwenye kura za maoni. Akawa anasema Nassari amegeuka, Nassari amegeuka. Kwa hiyo ikatokea tena gari nyingine ikawa inanifuatia. Nikafanikiwa kuwaacha. Sasa wale mawakala wetu waliondoka na gari yangu ambayo ilikuwa wamesha kariri, kufika katikati kwenye zile drift, wakablokiwa na Land Cruiser mbili. Alafu nyuma yake karibu na ile gari ndogo ambayo jana yake usiku ilikuwa imeni na ilitanguliwa na dereva wangu kwa sababu ndio nilikuwa naye siku ile ya kwanza. Sio, yuko na Land Cruiser yangu. Ile gari ndogo ambayo iliniteka Ijumaa usiku. Ile ya Somali. Kwa hiyo dereva wangu akawa jasiri akaingiza gari yangu porini, akageuka tena, ilikuwa ni usiku, kurudi tena Makuyuni. Kurudi Makuyuni, wakaenda na mjini, wakaenda wakarusha vijana ambao kunifuata mimi Kangire. Wale mawakala wakashushwa, kila mmoja akakutwa kwenye siti yake. Kwa kufanikiwa baadaye wakafanikiwa kukutana, sijui alikolala ni wapi. Kwa hiyo tukawasiliana kwa simu asubuhi, nikafanikiwa kuwakusanya tena wote asubuhi saa 11, nikawapeleka kwenye vituo. Hapo purukushani zikaanza jana juzi sasa Jumapili. Kwa tukio la kwanza kabisa akapigwa wakala wetu kwenye kituo cha kura mkono kushoto kwenye kituo. Feri ya nikamchukua kwenye gari nikampeleka kituoni pale pale na OCD akawa amefika muda huo, wakampa PF3 akatibiwe. Waliomjeruhi walikuwa pale pale, nikamwambia wako hapo kwenye kituo cha Makuyuni mjini, mbona mwashughulikii? Akaniambia intelligence yangu imefanya kazi. Baadaye tukatokea tukio jingine likatokea kwenye kituo fulani kiko Masaini ndani. Jingine nikaambiwa kuwa kuna vurugu zinaendelea kwenye kituo cha Zaburi, kwamba watu wamezunguka na kila mpiga kura anayekuja kampeni zinafanyika kwenye kituo. Alafu kuna vijana walikuwa wamezunguka kama mashuka ya Kimasai kama 40. Sasa mimi nilikuwa na wakala mkuu na nilikuwa nishakula kiapo, mimi nilikuwa nafanya majumuisho na fomu yangu ya kiapo ya tume nikaenda pale. Kufika pale nikakuta ile gari ya juzi usiku ambayo iliniteka ndio iko tena pale, ile gari ndogo. Alafu wakala aliyoko pale ni yule Msomali ambaye aliniteka siku ile akakutwa na mwanamke. Yule tunapita tunazo. Kwanza akanizuia kwamba Nassari asiingie. Nilionyesha vile vitambulisho vyangu na fomu zangu. Askari wakasema wewe ni halali kuingia, wala wasimamizi. Nilipojaribu kuingia pale akanishambulia. Nishambulia wale wote ambao walikuwa jirani sasa wakaja wote. Wameniangukia, wakanipiga kweli. Mmoja alinipiga rungu la mgongo karibu na shingo. Alafu sijui nini walinipiga tena kifuani. Nikajikuta nimegaragara chini, wakanichana na nilikuwa nimevaa combat ya blue ikachana huko. Walipoona na wale wengine ambao kwa pembeni na sime na nini wamevaa mashuka ya Kimasai, some of them nawafahamu sio Wamasai kwa sababu mmoja wapo namfahamu kutoka Meru.
Na nyuki. Nikawa wanatupa na magazeti. Nikafanikiwa kuchomoka pale nilipokuwa nashambulia, nikakimbilia kwenye gari yangu ambayo ilikuwa umbali wa kama 50 meters kutoka na kituo. Kwa hiyo nilipokimbilia pale nikafungua glove compartment na nilikuwa nimeweka silaha yangu. Kwa hiyo nikafanikiwa kuitoa. Kuitoa nilivyoonyesha hewani, wale wote ambao wamenizunguka na wanaume wakabako, ndipo nikafanikiwa kutoroka. Kwa hiyo nafika Makuyuni, kama gari yangu amesha imaki, nikaiacha nikatafuta pikipiki, nilikuwa na bleed sasa puani na mdomoni. Nikakimbia kama naenda Minjingu, the other side if I'm heading to Babati. Kwa kufika kule Minjingu ndo nikapata msaada, nikanawa, nikafanyaje, nikakuta maaskari walikuwa traffic pale kwenye ile sheli moja Minjingu pale. Ndio nikaomba, wakaniambia nipite kwenye gari hapo. Kwa gari ikanibebesha kama kunileta Arusha. Nika nimeshapiga simu moja Arusha, wakawa wananifuata. Kwa hiyo tukakutana njiani karibu na Makoloni wa China, kwa kando wa China. Kwa hiyo nikashuka kwenye ile gari ya lift, nikaingia engine ndogo ambayo inanifuata, ndio ikanileta hapa. Lakini when I was going down to, wakati naelekea Minjingu, nilipigiwa simu na Mheshimiwa Namelok Sokoine. Aliponipigia nikawa nasikia kama ameweka loudspeaker kwa watu wengi wanisikiliza. Kaambia kwa nini ananishambulia, kwa wanacheka sana. Nikakata simu yake. Kwa this was planned. Kwa siku mbili mfululizo nimekoswa kutekwa. Na tukio moja likaja kuokolewa na polisi, nilikuwa nikiwa barabarani. Na walioshikwa wakaachiliwa. Kwanza kosa la kwanza wamekuta na madawa ya kulevya kwenye gari. Na cha pili kuja jaribio la kuniteka. Lakini bado wote wakawa huru. Na kesho yake tena tukajaribiwa kutoka na mawakala wangu, ndio kilichotokea hicho. Na tukaripoti tena kwa polisi usiku ule ule. Alafu kesho yake tena siku ya Jumapili ndio shambulio na shambulio na kwenda kukuta yule yule ambaye alikuwa anajaribu kuniteka ndio yuko kwenye kituo cha polisi. Na ile ile gari ndio iko pale na we have pictures and everything za matukio ya siku zote tatu mfululizo. Yeah, sasa wameumiza kweli, kuja hapa kwa maumivu sana ya kifua na nyuma kwenye mgongo. Juzi usiku sikuweza kulala. Daktari wamenihudumia, wamenichoma sindano, wakanipa dawa za usingizi, bado usingizi haukuwepo. Hadi wakaja wakanichoma tena usiku saa 8 ndio nikafanikiwa kulala. Kwa tangu jana naendelea na matibabu, nimechoma sindano takriban 6, hii drip ya 4. Na kwa kweli leo nimeamka vizuri na hizi dawa wananichoma mgongoni. Leo angalau as you can see I'm moving. Na walipopita leo asubuhi wakaniambia nijaribu kutembea kusaidia mgongo. Lakini jana wamenifanyia x-ray kwenye spinal, wakasema niko sawa. Fanyia CT scan kichwani, na leo asubuhi moja wakaniambia kwamba hakuna damage ya ndani. Ya daktari ameattend, yuko hapo, pengine atakueleza zaidi. Yes. Okay, basi. Tunashukuru. Lakini haya ilikuwa ni maagizo. I know. Na ndio sababu hata mbunge mwenzangu aliponipigia simu baada ya kujua nimeshambuliwa, nilijua anataka kuniokoa kwa sababu yuko wilayani kwake. Cha ajabu akawa ananishangilia. Mungu ni wa ajabu kweli, kwa sababu jana mimi natoka kwenye ultrasound niingie kwenye CT scan. Niko kitandani nikamkuta nje hapo, yuko kwenye wheelchair. Sasa kunitambua nami kwa sababu nilikuwa nimelala kwenye kitanda. Baada niko kwenye CT scan nikamtuma nesi mmoja mwangalie yule nani. Nenda akaja akaniambia Namelok kavunjika miguu mara mbili, akasema anavunjikia nyumbani jana. Nikasema tu what goes around comes around. Mimi nilipigwa nikisimamia kura, ikaenda kuanguka nyumbani sio. Ndio yupo hapa naye amelazwa. Ndio alikuwa anasimamia unani wangu kule. Lakini kwa kweli nilikuwa nife, I saw death.
Pole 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 sana, pole sana,
I saw death. Na ingelikuwa sina silaha, mimi namshukuru Andengenye ambaye alinisaidiaga kupata silaha, kwa sababu otherwise I would have been dead.
pole sana.
Kwa sababu ile group ya watu 30 ambayo kama imenizunguka alafu wamechomoa sime na marungu na nini, nisingepona.
Na mimi nafikiri kubwa pona kwanza, ukishapona tutafuta kitanda na evidence nzuri nzuri,
Yes. Na matukio yote, the good thing, nina picha zote na sijui.
tafuta utaratibu mzuri tu na hand over to senior police
They know, kwa sababu jana asubuhi wakati mawakala wetu wanashambuliwa niliongea na Chagonja kwenye simu. Na pia nikaongea na RCO akiwa na Lema, baada ya kupiga ule Lema akamwambia ngoja nikupe, akaongea, nikaongea na Chagonja, nikaongea na RCO juzi hiyo Jumapili ikiwa kule. Akaambia huko hali sio njema. Baadaye yaisha nusu saa, saa moja nikashambuliwa mimi.
Okay.
Tulipita.
Nashukuru kwa kuniona. Thank you.
Sawa.